Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na aliyekuwa mme wa dadake Alikiba, Zabibu Kiba. Huyu mshikaji bana, inasemekana sasa hivi wameshaachana na dadake na Alikiba na sasa hivi yupo na mwanamke mwingine. Sasa Juma Lokole amejikuta anaanza kumcheka dadake na Alikiba, lakini watu wakamshambulia sana, akamwambia kwamba mbona dadako Esma aliachwa na ukajifanya kama vile hujaona, mbona Queen Darleen aliachwa ukajifanya kama vile huoni. Kwa hiyo mkionaga watu wameachwa wengine ambao sio ndugu zenu, ndio mnakuwa na midomo mrefu sana, mnakuwa mnaongea ongea sana. Ni kawaida sana kuachana, kwa sababu hata hivyo sio wa kwanza yeye kuachwa, yeye sio wa kwanza kuachwa ukiwa kwenye ndoa, watu shagaachana sana. Kwa hiyo dadake na Alikiba sio wa kwanza kuachwa na mwanaume. Watu shagaachana sana, wakamwambia dadako Esma mwenyewe kaachwa na Petimani, akaenda kwa Msizwa pia akaachwa. Hivyo wengi, Queen Darleen ameolewa na Isiaka, inasemekana naye pia akaachana. Kwa hiyo Juma Lokole, usiingilie familia za watu. Usiwe unajifanya kuongelea mabaya wengine, unashindwa kuongelea kwenye familia yako. Juma Lokole huwa hapendi kuwazungumzia, hata kama kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati kwenye familia ya Mama Dangote, hawezi kuzungumzia chochote, anakaa kimya. Yaani kama vile hajui kinachoendelea. Lakini akisikia kwa mtu fulani mwanamke fulani kafanywa hiki na hiki, Juma Lokole atakuja na kuletea umbea wote kama nini. Lakini kuongelea mambo ya Esma, mambo ya Mama Dangote, mambo ya nani, hawezi kabisa, kwa sababu ile ni familia yake. Sasa wamekuta na watu wamesema kwamba acha ujinga wewe, usifanye si mataila, usifanye si mazuzu. Mbona kwa dada yako akiachwa huwa uongelei? Tuangalie kwanza video ambayo ikimuonyesha huyo aliyekuwa mume wake na Alikiba, ni mcheza mpira by the way. Mcheza mpira alikuwa anachezea, alianza kuchezea Azam akaondoka, sasa akaenda wapi huko? Baadaye si inasemekana yuko Tanzania tena hapa, ni mcheza mpira by the way, alikuwa si South Africa. Umeona? Ni Mtanzania mwenzetu. Tuangalie kwanza video. Kabla tuangalie video, Juma Lokole akasema kwamba jamani, mmeona akacheka. Mmeona akacheka. Jamani, tuendelee tu kujifukiza ndugu zangu, mengine kama vile hayatuhusu hivi jamani. Halafu akacheka sana. Huyo akasema kwamba wanaume baadhi ni madogi wa rahi. Yaani kiukweli huyu mwanaume nilikuwa namuona ni mstaarabu sana, lakini leo eti na yeye ameshamwacha mke, ameshaoa mwanamke mwingine na amemwacha dadake na Alikiba. Kweli kuna akisema kwa kweli kuna watu alafu na wacheza mpira. Wacheza mpira ni watu ambao wanapenda wanawake sana. Wanapenda wanawake sana. Lakini pia unajua kwenye swala la kuachana kuna mambo mengi sana. Huwezi jua nani chanzo cha mwenzake kumwacha. Sometimes unaweza kuwa kwa sababu labda Zabibu Kiba anajiona ni dadake na Alikiba, anajua kama ni star. Kuna watu wanishigi na hiyo nadharia kwamba mimi kwa sababu ndugu zangu ni mastar, na yeye anajikuta kwamba na yeye ni star tayari, kwa anakuwa anamvimbia. Hii ndio inatokea pia kwa Msizwa na Esma. Msizwa anasema kwamba yeye anakuwa anajiona ananijibu kwa jeuri kwa sababu kakake ana pesa, kakake ana jina. Kwa anakuwa anajibu kwa dharau, anajibu kwa jeuri, unajua zile kitu ambacho sicho. Mwanamke atakiwa uwe chini ya mwanaume na umheshimu mume wako, umsikilize anachokuambia. Yaani tumeagizwa hivyo, maandiko matakatifu yamesema kabisa kwenye kitabu kwa Kristo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo wanaagiza kabisa, wanasema kwamba hivi mwanamke na utakuwa chini, utatawaliwa na nani? Na mwanaume wako. Kwa hiyo maana yake unakuwa umsikilize mwanaume. Si maana kutawala, mnaelewa, umeona? Lakini sio kumtawala kumpanda kichwani, japokuwa siku hizi ndo ile haki za binadamu mara ni nini, madawati ya kijinsia ndo kidogo inakuwa inawapa nguvu wanawake, lakini maandiko yanaagiza wewe hautakuwa na sauti kwa mume wako mwanamke, utakuwa msikiliza mume wako anachokiongea. Sasa huenda Zabibu alikuwa anavimba kidogo kwa sababu bla zake ni msanii mkubwa, akaona mwanaume akasema kwamba hapana, siwezi. Akasema kwamba hamu sina kabisa, yalinikuta matukio live. Uzuri nilikuwa na chaka langu fulani la asili, alipopindua meza nikajichenga mapema, huku afueni wanapumua na mwili umerudi, nilikonda ise. Kila nikikumbuka hamu inanishia kabisa. Hao ni wale ambao wanakuwa na mchepuko, anakuwa na mshikaji, anakuwa kwenye ndoa, lakini pia na mtu wake ambaye anamuelewa pia pembeni, kama siku tu likiumba huku mimi na hamu huku mazima. Masa kama mbona Queen alipoachwa na Esma hakuposti, Mpuzi wewe Juma Lokole, mbona mnapenda kuongelea maisha ya watu wakati nyewe wenyewe kwenye familia zenu huwa mnajifanya mko busy. Wewe kwambia kwamba mbona Esma huwa haumtaji wewe Juma Lokole, mnafiki mkubwa wewe. Nasema nyo, Esma ndoa tatu zimemshinda lakini hamkuongelea. Zabibu ndoa moja tu unamkalia kooni kila wakati. Mwacheni unafiki nyie. Nasema Juma Lokole, ongelea na ndoa za ndugu zako, acha kuongelea ndoa za watu. Kila siku unamuongelea Zabibu, kwani Zabibu ndo wa kwanza kuachwa? Nasema huyu dada kwenye gari anauza products za Popax. Wanasema kwamba ila Waislamu nyie ndoa zenu ni hatari, ni hatari. Wanasema wacheza mpira wajengewe tu sanamu, wajengewe dunia yao na masanamu yawekwe kila sehemu. Wanasema kwamba achana na watu wanaitwa wacheza mpira. Yaani wacheza mpira ni hatari sana, utajuta kwa fahamu. Wanasema kwamba sio banda kaka, una kazi nzuri sana na inakulipa, ila umbea sijui unakupa ushoga wewe, kazi kufuatia maisha ya watu. Mbona Darini aliachika na Esma aliachika lakini hakuongea chochote. Hebu kuwa na heshima na maisha ya watu Juma Lokole. Wanasema nimeangalia zaidi ya mara 5, sio kibanda jamani. Wanasema kwamba we kaka wewe, acha. Wanasema kwamba we kaka wewe acha kielele na mdomo. Maana hata Dida pia rafiki yako inasemekana kaachwa. Mbona lenyewe huliongelei? Juma Lokole, tumeshachoka kufuatia maisha ya watu. Fuatilia na kwako pia. Kama unaona ni rahisi, fuatilia na maisha yako pia. Juma Lokole unaambiwa, tunaambiwa hivyo Juma Lokole, nafuatilia maisha yako. Mbona ya kwako yanakushinda? Unashindwa kufuatilia familia yako, kina Esma naachwa, wewe uko busy tu kufuatilia ya watu wengine. Unasema he, kamwacha Zabibu kabeba kitu gani tena jamani? Iko wanaume hapana, kwa kweli wanaume ni hatari. Wanasema ni Zabibu mwanamke mzuri, lakini ndo hivyo kaachwa, anachukua mwanamke mwingine. Aise, wachezaji wa mpira mimi naogopa sana aise. Siwezi kudate na mcheza mpira hata siku moja. Wanasema we kaka wewe. Okay, wasema kwamba maisha ni hatari sana. Wacheza mpira usiombe kukutana nao. Wanajifanya wanajua kupenda sana, halafu wanakupiga na kitu kizito kichwani muda wa siku moja tu unaibika tena. Sasa Zabibu Kiba umeachwa tena kipenzi, pole, inauma sana ise, inabidi uzoee. Bado Ruru na yeye yuko mbioni, labda avumilie, aiogope awaja. Yaani hapa mjini ni kuachana tu, ndo habari iliyopo. Wanasema Juma Lokole, mbona ya Esma kuongea? Anasema kwamba kila siku kufuatia maisha ya watu, kila siku mara huyu, wewe mwenyewe hatujui hata mpenzi wako ni nani. Mposti basi naye tumjue mpenzi wako na sisi tuanze kumuongelea. Juma Lokole, tumechoka. Tumechoka umbea wako wa kijinga. Unasema kwamba ehe, kweli kabisa bia tamu. Unasema jamani, huyu si dadake na Alikiba, huyu si ndo alikuwa amemwoa dadake na Alikiba. Kwa hiyo tena imekuwaje? Ama kweli wacheza mpira inatakiwa watengwe wawe na sehemu yao ya kuishi. Sisi hatuwawezi kabisa, hatuwawezi, watatupasua kichwa bure, hatuwawezi kwa kweli. Wacheza mpira, mimi mwenyewe ni mcheza mpira, si mnasemaje? Sasa na mimi hamniwezi au imekaaje hii? Na mimi kwamba hamniwezi au imekaaje?